Serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Juu ya hayo, waziri wetu Kipchumba ametangaza mambo mengi sana ambayo inaendelea, na huyu Kipchumba anajaribu, na kuna wengine niliona wanamkemea ati ajiuzuru ati kwa sababu generator imekataa kufanya kazi pale JKIA. Huyu Kipchumba ndiye alinunua hiyo generator, ilinunuliwa na ile serikali ingine. Waheshimiwa magavana, mawaziri, wabunge, watu ya Baringo, chamgei, hamjambo? Hamjambo tena. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tumeshukuru sana kufika hapa Baringo. Tangu mlituchagua sijapata nafasi ya kufika hapa. Nilitamani sana kufika hapa. Rais, hao watu ya Baringo ni waungwana na ni watu wazuri, na mimi na watu naelewana, kwa sababu damu yao na yangu ni ile ya kuchemuka haraka. Nyinyi nichukue nafasi hii kwa niaba ya rais wetu William Ruto na mimi na timu yetu, nichukue nafasi hii kusema asanti na shukurani sana kwa maombi yenu na zile kura mlitupatia. Asanteni sana watu ya Baringo, mulitushikilia, mulituinua na tulishukuru sana. Na kwa hivyo tuko na jukumu ya kutembea hapa, na tumekuja na pesa kununua mbuzi, ndio tuache hizo pesa hapa, musherekee Krismasi, zingine mrudishe watoto shule Januari, kwa sababu nyinyi ni watu wetu na lazima tukae na nyinyi hapa kwa hapa vile mlikaa na sisi. Your Excellency, hao watu ya Baringo waliinua mimi sana siku moja. Siku ile serikali iliyopita walikuwa wananifungia Friday, wakaniweka ndani Friday, nikitoka nikakuta hii watu wameangusha BBI, roho yangu ikaamuka. Na Your Excellency, County Assembly ya Baringo ndio tunatambua zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Wale ma MCA ni wakali hata kuliko wabunge, si ni wakali sana, tuliwaheshimu sana. Na kwa hivyo sisi tumefika hapa na rais, na rais uliponituma hapa wakati wa Economic Forum, nikakuja kusikiza watu ya Baringo nikuletee report. Walinieleza kikamilifu kinaganaga bila kusitasita ya kwamba jambo la kwanza wanataka serikali yako itatue ukipata mamlaka ni mambo ya usalama na kung'ang'ana na wakora katika kaunti hii ya Baringo. Na rais, nataka nikupongeze, tunajivunia kuwa tunafanya kazi chini yako, kwa sababu wewe umetuongoza vyema kwa mambo ya usalama katika Baringo, katika Kerio Valley na katika Kenya kwa jumla. Na hata kama kumebaki wakora wachache, ile uhalifu ulikuwa katika kaunti hii kupitia uongozi wako na ile maagizo umetoa kali kwa Profesa Kindiki na maofisa wetu wa usalama na wale wa KDF, hali ya utulivu imerejea na kila mtu anapata nafasi ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo mimi ningetaka nihakikishie nyinyi ya kwamba historia ikiandikwa, serikali ambaye itamaliza uhalifu katika hii kaunti ya Baringo kabisa ni ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Juu ya hayo, waziri wetu Kipchumba ametangaza mambo mengi sana ambayo inaendelea, na huyu Kipchumba anajaribu, na kuna wengine niliona wanamkemea ati ajiuzuru ati kwa sababu generator imekataa kufanya kazi pale JKIA. Huyu Kipchumba ndiye alinunua hiyo generator, ilinunuliwa na ile serikali ingine na ilikuwa fake. Sasa ikijaribu kuwakishwa inazimika. Sasa Kipchumba, wewe tafuta generator yako uweke, wachana na ile ya ile watu. Si hii kijana anajaribu. Tuache kuingilia viongozi bure, kwa sababu mambo tulikuta ni mengi ilikuwa imeharibika, na ndio tunajaribu kurekebisha. Sasa wanataka kutubebesha hiyo mzigo, na hiyo generator ni yao, walinunua pesa mingi, wakanunua kitu fake, ikiwekwa moto, ikiwekwa load kidogo, inaanza kutoa moshi. Sasa lazima Kipchumba afanye marekebisho pale, alete generator mpya na mambo yote pale abadilishe, na ajenge airport mpya ambaye ni ya kisasa, ambaye itatupatia heshima katika dunia nzima. Mimi sitaki nipitishie hapo, niseme tu Watu wanaongea mambo mengi, oh, mambo ya uchumi nini. Wacha mimi nimwambie watu ya Baringo, huyu William Ruto, rais wetu, kijana wenu hapa nyumbani, mimi ndio naketi naye pale, na kama kuna kiongozi katika jamhuri yako na bidii ni huyu rais wetu. Saa 11 asubuhi ameamka kwa ofisi mpaka saa 6 usiku, mpaka hao vijana wetu sasa mawaziri wanaanza kulia ati aende polepole, ndio pia waende polepole. Rais, usipunguze spidi, ongeza, ndio wao pia waongeze. Kwa hivyo kazi inaendelea, ni vile tulikuta hali ikiwa mbaya, na nimesema juzi nikiwa pale graduation ya madaktari, hii uchumi wa Kenya ni kama mgonjwa. Ukikuta mgonjwa hali mahututi katika ICU, hawezi pona siku hiyo na aende nyumbani, lazima ataenda na utaratibu, atibiwe, apewe madawa, atolewe kwa mashini kwa ICU, aende HDU, akae mwezi 3, atibiwe, atoke HDU, aende kwa ward, akae kwa ward miezi kadhaa, atibiwe, aende nyumbani, akunywe madawa akiwa nyumbani. Sasa huyu mgonjwa wetu tulipata ICU, tukatoa, tukasukuma HDU, amekaa ametoka, sasa ako kwa ward, siku zinaendelea, ataenda nyumbani hivi karibuni. Tumekubaliana pia Baringo, kwa sababu iko namna hiyo. Hata mtoto akizaliwa anaweza tembea siku hiyo. Tulikuta huu uchumi kwa hali mahututi, hawataki tuseme. Mimi nilisema pale Kasarani na nina shida nikirudia. Tulikuta uchumi ambayo umezoroteka, umeharibika. Wale walichukua kila kitu na walikuwa wanaharibu, ndio rais ambaye atapata aonekane ni bure. Hata yule walikuwa analeta kama project walikuwa wamempangia pia aanguke, kwa sababu walikuwa wanaharibu makusudi. Lakini Mungu ni Mungu, aitwe Mungu kwa sababu huyu rais wetu sasa amekarabati, amepindua, na munaona ile heshima tunapata katika nchi za kitaifa. Rais amefanya Kenya iheshimike, ameongoza mambo ya climate action, ameongoza kila debate katika world stage. Kenya tunapoongea leo inaheshimika. Rais wetu sisi tumekubali kila mtu akuje kwa UDA, kwa Kenya Kwanza, tufanye kazi. Uchaguzi umeisha. Wale watu walikuwa kwa Azimio tumewakaribisha. Hata huyu Kamket alikuwa mtu ya Azimio, tumekaribisha yeye. Si tulifanya mzuri kumkaribisha? Lakini wewe Kamket, ukija kwa nyumba ya wenyewe umepewa makazi, ukae kae uelewe. Hapana ongea mambo mingi, mambo ya nyumba ya wenyewe, na hiyo nyumba uelewi. Hiyo si nyumba iko na mambo yao? Eh, iko na mambo yake. Kwa hivyo tunakaribisha wewe, lakini take your time, mwaka mbili tatu nne, uelewe hii nyumba yetu. Ukienda kuongea unaelewa nyumba ya wenyewe inakaa namna gani. Mimi nitaka nikuje tuongee mambo ya nyumbani. Niko na mambo ya nyumbani, ningetaka tuongee na nyinyi ile ya ndani. Mngetaka tuongee mambo ya ndani, eh? Lakini mi naona hapana. Eh? Eh? Mo Malat Court. Eh. Eh? Si ndio? Si ndio? Eh, si nimeona mumeambia Chemtumo. Eh, masikio ni mingi. Mnataka nirudi tuongee mambo ya nyumbani bila hii watu ya makamera hawa? Unajua hao wananifuata kila pahali. Nikiongea maneno ya ile watu wetu wale wa ndani kama nyinyi wananitangaza. Sasa ndio nimesema kwa leo tuachie hapo, si ndio? Eh? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana. Mnataka nirudi tuongee? Hao waheshimiwa wenu na governor nimewalika pale Karen siku ya Jumanne. Rais ameniagiza tuketi na hawa tupange kazi ya mwaka wa 2024 ya Baringo County. Mimi nitakuwa kwa hii county, nitakaa hapa mpaka mniambie niondoke. Mnataka nikuje? Mnataka nirudi tena? Mnataka nirudi siku gani? Ati kesho? Haya bwana, sasa hii mbuzi lazima niende nipelekee watoto. Lakini tutakuja, tutakuwa na nyinyi hapa, na nyinyi ni watu wetu, na tutachunga nyinyi. Na vile tumesema tusitangaze sana, mambo ni mingi na ni mambo mzuri, lakini hiyo ni mambo ya jioni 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 jioni. Mimi nitakuja hivi hivi hivi, si mnataka tuongee hivi hivi mambo ya nyumbani? Kwa hivyo tumeshukuru sana, na kwa hivyo ningeuliza nyinyi nyote tusimame, mnisaidie kumkaribisha kiongozi wetu kwa makofi, Daktari William Samoei Ruto.
Asante sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much.
Viongozi wote wenzangu na watu wa Baringo, hamjambo?